Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Taban, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji unanitizama, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako na iweze kukubariki. Ni mbele yako hapa ni Maalim Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri unanitizama. Leo ni bahati na ni fursa kubwa sana hapa nikati niko Zawiani. Amekuja mama wa ambaye sio Muislamu, ambaye alikuwa anaswali kanisa gani?
Roman.
Roman Catholic. Alikuwa anaswali kanisa la Roman Catholic. Leo mashallah ameukubali Uislamu, ameiona haki inshallah. Majambo matatu hayacheleweshi katika haya matatu ni jambo la mtu kukubali kuingia katika dini ya Kiislamu, basi asicheleweshwe. Dada yangu karibu sana, mimi ndio Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Kama ulikuwa unanisikia, kama uliwahi kuniona, ulikuwa unanisikia, hukuwahi kuniona, leo mara ya kwanza, basi Mwenyezi Mungu atujalie.
Ndiyo.
Wewe ni kabila gani?
Mi Mgogo.
Jina lako nani?
Esther Matayo.
Esther nani? Matayo. Esther Matayo. Katika kuingia katika dini ya Kiislamu umelazimishwa au kuna ndoa labda unataka kuolewa?
Sijalazimishwa.
Maanake Ramadhani hii ndoa zinakuwa nyingi,
Ndiyo, naolewa.
unaolewa, lakini umesilimu sio kwa sababu ya ndoa, umesilimu kwa ajili ya Mungu.
Hapana.
Basi inshallah nitakuingia katika Uislamu hakuna gharama. Kuna maneno tu ukiyasema na kuwa Muislamu. Utanifuatisha nitakavyokuwa nasema, basi utakuwa na wewe unasema. Sawa dada yangu?
Sawa.
Aha, yasema a'udhu
Auzu bilahi na shetani rajim.
billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu
Bismillahi rahmani rahim. Ashhadu ala ilaha illa la wa shahadu wa a sha du wa shahadu ala ilaha ilaha la wa shahadu anna Muhammada abdu wa rasul.
wa ashhadu wa ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada abdu wa rasul. Nakili kwa moyo, natamka kwa ulimi, Mola wa haki, Mungu wa haki, wa kuabudiwa, wa kuabudiwa ni Allah, na Muhammadi ni mjumbe, ni mtume wa Mungu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi, Mola wa akili, Mungu wa akili, wa kuabudiwa, wa kuabiwa ni Allah, ni Muhammad, ni mjumbe, ni mtume wa Mungu.
Yesu, Yesu sio Mungu wala mwana wa Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu, Yesu sio Mungu wala mwana wa Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir, takbir. Dada yangu, kwa kuyasema maneno haya ushakuwa Muislamu. Katika Uislamu kuna majina mengi sana. Kuna Asma, kuna Raihan, kuna Sumaya, kuna Barkis, Farida, Hadija, Fatuma, Anisa, Sada, Ruqayya, Salma, Kursum, Mariam,
Mariam, Mariam.
Aisha, Mariam. Takbir jamani. Mashaallah. Kwa hiyo kuanzia sasa utakuwa unaitwa Mariam. Mariam ndo amemzaa Nabii Isa. Ndivyo? Mariam ndo kamzaa Isa. Sasa dada yangu au mama yangu, naomba unisikize uzuri. Umesilimu, umekuwa Muislamu. Mimi nina ombi moja kwako. Sawa? Umeingia katika dini ya Uislamu. Usiwaangalie Waislamu.
Ndio
Narudia. Usiwaangalie, uangalie Uislamu.
Waislamu. Sawa.
Yaani Waislamu usiwaangalie. Katika Uislamu wao kuna Waislamu wana roho mbaya, wachawi, wanga, wanapaa, wanalewa, wanakula pombe, wanafanya ushirikina. Kwa hiyo kusema kumbe Uislamu unaruhusu? No. Uangalie Uislamu, usiwaangalie Waislamu. Hii dini imekamilika. Tunasemezwa al-yawma akmaltu lakum din. Hii dini imekamilishwa. Rasuli anaondoka anasema maneno haya, leo hii nimekukamilisheni dini, hamna ziada katika dini. Qur'ani ndo ile ile ambayo dhalika alkitabu la raiba fi, na kitabu kisichokuwa na shaka ndani mwake. Kwa hiyo inshallah Wallahi karibu sana katika Uislamu, karibu karibu sana inshallah. Usitoke tu, kuna juba hapa, nataka pia nikupe pia zawadi ya juba. Nina majuba watu wakisilimu basi nawapa. Ndio maana tunahamasisha ndugu zangu ambao mnakuwa mnatoa sadaka zenu, ambao mpo nje mnaposti sadaka zenu, ambao mpo hapa tunatoza nini sadaka. Mtu mwingine anaona sadaka yake inapotea. No, sadaka yako kama hivi mashallah, majuba yamenunuliwa yako ndani, mtu akisilimu anapewa. La, Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie kila la kheri, na tutakuandikia karatasi maalum ya ambayo utakuwa nayo kama ushahidi wa kusilimu, na Mwenyezi Mungu akujalie mama na baba wa Kristo, wote wa Kristo wako hai,
Wote Wakristo. Mama kafariki.
baba yuko hai. Basi maneno haya Uislamu umeona kwamba raha sana.
Raha.
Haya, unasemaje kumfikishia mzee wako ujumbe?
Tamfikishia.
Utamfikishia. Jamani, takbir. Basi Allah tuongoze sote nasi sote atujali. Wallahi Allah Subhanahu wa Ta'ala azitie nuru juhudi zetu wallahi, na tufutie madhambi yetu, kwa sababu idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Rabbi atusamehe makosa yetu. Kaa hapo hapo inshallah, naweza kukabidhi juba hapo hapo, kaa hapo hapo, sikatio usimamishe tu. Takbir jamani, tazama hapo mbele. Takbir jamani. Mnasemaje jamani? Yani umependeza sana. Sasa hivi unaona ulivyovaa hivi, mwanamke haruhusiwi kuonekana nywele zake isipokuwa kwa mume wake au kwa milango ya dharura. Sio kutoka hapa unaenda hospitalini, daktari anambia funua kichwa. We, Sheikh Firdaus ananiambia haramu. We. Kwa hiyo milango ya dharura ndio inaruhusiwa kuonekana. Tumeelewana? Lakini inshallah joto hilo litaisha. Unajua siku ya mwanzo inakuwa ngumu. Na nywele zikionekana tu kamoja, akionekana kanywele kamoja miaka milioni 1 motoni. Hata ukienda shughulini, vaa mjitandio, vaa juba, na Allah kujalie kizazi kilichokuwa chema na chenye baraka. Juba hili usiliache na uswali. Ramadhani inakuja hii inshallah, ufunge inshallah, tutakufundisha inshallah. Pia tutakupa na kitabu cha swala. Nitakupa kitabu cha swala, utakuwa unasoma swala na mafundisho yake. Mlikie huko. Kitabu cha swala hichi hapa dada yangu. Unakiona? Ni sala na maamrisho yake. Unakiona hichi hapa, kishike. Umeona? Inshallah. Hiki kitabu utakuwa unasoma. Kimeandikwa kwa Kiswahili. Unaona? Huku utakuwa unakuja hapo unasomeshwa, lakini pia utakuwa unasoma mwenyewe. Kiswahili unajua kusoma?
Najua.
Kiswahili utakuwa unasoma namna ya kutia udhu, umeona? Unaona picha hizi namna ya kutia udhu hizi hapa. Utakuwa unaangalia hapa inshallah. Mwenyezi Mungu atakujalia kila la kheri inshallah. Inshallah ndugu mpenzi na mtazamaji wa Firdaus TV inshallah, na unanitazama kwa muda huu, dada yetu tayari kaiona nuru. Wewe ambao bado hujawa Muislamu, basi milango ya kuwa Muislamu iko wazi, karibu sana na ukaribie. Wabillahi tawfiq.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu